Hello everyone. Kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa uhai mpaka leo tuna amani na furaha, na pia tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupambania kutokana na huu ugonjwa wa corona. Mungu ameonekana kwa kweli kutokana na maombi ambayo yaliongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli na wananchi kwa ujumla. Pongezi iende kwa viongozi wa dini na wengine wote ambao walishughulika kwa pamoja katika kupambana na ugonjwa huu ambao umelitikisa taifa letu kwa kiasi kikubwa. Na leo ningependa, mada yetu kuu ningependa tuongelee juu ya upungufu wa damu mwilini au kwa Kiingereza anaita anemia. Now nimeona watu wengi sana wakiteseka, na sio tu kuteseka ila wanapata shida sasa inapokuja kwenye swala la upungufu wa damu mwilini. Now tumeona, even I had a patient myself, mimi mwenyewe nishawahi kuwa na mgonjwa ambaye alishawahi kuja kwangu akaniambia kwamba ana upungufu wa damu. Na kila akijaribu kwenda kuongezewa damu anakaa baada ya muda depletion bado inaonekana, yani upungufu unaonekana, damu inaongezeka kwa muda, lakini baada ya muda fulani kupita ile damu inapungua tena. Sasa tukawa tunajiuliza sababu ni nini? Na siku zote huwa nawaambia watu ambao tunafanya nao pamoja utaratibu huu wa matibabu, we should always look at the cause. Lazima tuangalie sababu ya upungufu wa damu ni nini. Sio kwa sababu tu umepungukiwa damu ukakimbilia moja kwa moja na kuanza kutumia dawa au supplements, vitu ambavyo vinaweza kukusaidia kuongeza damu kwa haraka. Hapana, lazima ukae chini, ujichunguze, ujiulize ni kwa nini. Yani neno why au neno kwa nini lazima liwepo katika kinywa chako na fikra zako kila wakati, ili uweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinasababisha wewe unapungukiwa damu mwilini. Now coming back to that, leo ningependa niwaeleweshe kitu kimoja au ningependa kushare habari moja na nyinyi juu ya upungufu wa damu. Tunafahamu kuna aina sita za anemia au upungufu wa damu mwilini, pernicious anemia na nyinginezo. Now leo I want to address the cause. Nataka tuangalie kitu gani ambacho kinasababisha watu wengi wanapungukiwa damu mwilini, na hasa ni kitu gani kifanyike au waweze kutazama mifumo ipi ndani ya mwili ili iweze kumsaidia yule mtu anayeongeza damu au anayetumia vyakula kwa ajili ya kuongeza damu viweze kuwa na manufaa kwake. Na tukiangalia hilo, ni lazima tutazame mifumo au hatua nne za mmeng'enyo wa chakula au mifumo ya mmeng'enyo wa chakula ndani ya mwili. Na tunafahamu unapokula chakula chochote ambacho labda let's say umeelekezwa ule beetroot au umeelekezwa ule mboga za majani kwa ajili ya kuongeza damu mwilini. Ndivyo vitu ambavyo kwa tunavisikia kwa wingi, lakini tuelewe kwamba unapokula chakula, hatua ya kwanza inayofanyika ni mechanical process hapa mdomoni. Unakitafuna kile chakula, unakigrind. Unakigrind. Sasa unapoendelea kukigrind au kukitafuna kile chakula kinavunjwa vunjwa kwa hatua ya kwanza, and then hatua inayofuatia chakula kinaingia tumboni, ndipo hatua ya mmeng'enyo wa chakula inaanza, au kwa Kiingereza inaitwa digestion. Na baada ya digestion, hatua ya pili baada ya chakula kile kumeng'enywa vizuri, either na gastric juices na vitu na kemikali mbalimbali ambazo zinahusika na kumeng'enya chakula, kile chakula kinaenda kwenye hatua ya pili inaitwa kufyonzwa, sawa, au kwa kitaalamu tunaita absorption. Hasa chakula kinatoka kwenye tumbo kinaingia moja kwa moja kwenye utumbo mdogo kwa ajili ya kwenda kufyonzwa. Na kwenye utumbo mdogo kuna segment, kuna mgawanyiko kama hatua tatu. Kile chakula kinafanyiwa kitu kinaitwa rhythmic segmentation, kinapelekwa vizuri kwanza kutumia peristalsis process, ile kutanuka na kusinyaa kwa utumbo, ili kiweze kufika sehemu ambapo kinaenda kufyonzwa na vile vinywele nywele ndani ya utumbo mdogo vinaitwa cilia. Baada ya kufyonzwa, yani kwa maana ya kwamba baada ya vile virutubisho ambavyo vinapatikana kwenye kile chakula kufyonzwa na kuingizwa ndani ya mwili kwenye mfumo wa damu kwa ajili ya kwenda kuzilisha seli ndani ya mwili, kinachofuatia baada ya kufyonzwa kuna kitu kinaitwa assimilation au utilization. Kwamba kile ambacho kimefyonzwa, kama umefyonzwa madini fulani au vitamini fulani, moja kwa moja lazima zitumike. That's what we call utilization. Sawa? Mwili wako uweze kuziutilize au kuzi-assimilate. Sawa, kuzitumia kwa maana yake lazima zitumike. Then baada ya kutumika ndipo inafuatia hatua ya mwisho kwa tunaita elimination au kutoa taka mwilini. Hasa tunafahamu kwenye upande wa kutoa taka kuna taka za haja kubwa na taka za haja ndogo. Lakini coming back to that, leo ningependa nikueleze Katika hizo hatua nne, ningependa sana tuizungumzie hatua ya assimilation au utilization, yani kwa maana ya kwamba matumizi ya vile virutubisho ambavyo vinakuwa vimeshafyonzwa mwilini na kuingizwa kwenye mfumo wa damu vina mahusiano gani na upungufu wa damu mwilini, hasa hasa ndio main topic yetu leo. Na tumeona watu wengi wanateseka na hili swala kama nilivyosema mwanzo, upungufu wa damu mwilini, lakini bila kufahamu sababu ni nini. Kwa ni lazima tutambue ndani ya mwili au mfumo wa damu, tunapozungumzia damu, damu main ingredient yake au kitu ambacho kinaweza kutufanya damu ikaitwa damu au madini ambayo yanahusika na utengenezaji wa damu ni madini ya chuma. Kwa Kiingereza yanaitwa iron. Sasa haya madini ya chuma yanapatikana kwenye vyakula ambavyo tunavitumia, hasa hasa mboga mboga, baadhi ya mitishamba na pia baadhi ya unaipata pia madini ya chuma mengi unayapata pia kwenye baadhi ya vyakula kama ulaji wa mboga mboga kama nilivyosema na baadhi ya matunda. Sasa leo ningependa nikuelezee ni kwa namna gani haya madini ya chuma unaweza ukawa umeyala kwa wingi au unatumia, kwa mfano let's say unatumia beetroot. Beetroot ina concentration kubwa ya iron, au unatumia mboga mboga kama spinach, kale, sukuma wiki na kadhalika. Hizi zote zina madini mengi ya chuma, lakini kwa bahati mbaya haya madini yanapofyonzwa ndani ya mwili, kwa nini hayatumiki kwa ajili ya kutengeneza damu ili wewe usipungukiwe, usipate upungufu wa damu mwilini? Ni kwa sababu tunafahamu kwamba tunapozungumzia madini kuna kiungo ndani ya mwili ambacho tumeumbiwa toka uumbaji, toka binadamu aliposhushwa duniani na kuumbwa. Kuna tezi inaitwa tezi ya adrenaline. Kila mtu anaifahamu, ni tezi ambayo huwa inalala juu ya figo. Tunafahamu tuna figo mbili, upande wa kushoto na upande wa kulia. Juu ya tezi ya juu ya figo, juu ya kila figo, juu yake lazima kupatikane hiyo tezi ya adrenaline. Hiyo tezi ya adrenaline kazi yake ina kazi nyingi, na tunafahamu kwamba hii tezi inafanya kazi zaidi ya 75% kuendesha mifumo mbalimbali ndani ya mwili. Lakini leo ningependa tuzungumzie sana sana kwenye kitu kinaitwa mineral metabolism. Sawa, tunaposema kwamba hii tezi inasaidiaje kuchakata baadhi ya madini ambayo yanaingizwa mwilini ili yaweze kutumika katika maeneo maalum kwa ajili ya kuboresha afya ya binadamu, hasa hasa kwenye kumsaidia mtu asipate upungufu wa damu au kwenye kutengeneza damu. Tezi ya adrenaline inafanya kazi inaitwa mineral metabolism. Sasa ikitokea hii tezi ina udhaifu, moja kwa moja inaweza kumsababishia yule mtu anayetumia vyakula ambavyo vina madini ya chuma kwa ajili ya kuboresha afya yake asiweze kupata yale madini ya chuma, au yale madini ya chuma yakaingia ndani ya damu lakini asiweze kutumika. Ni kwa sababu hakuna hormone husika ambazo zinahusika na mineral utilization ambazo zinatoka kwenye tezi ya adrenaline zinaweza zikasaidia moja kwa moja yale madini ya chuma ambayo yanakuwa yameshafyonzwa yaweze kutumika au yapelekwe kwenye bone marrow kwa ajili ya kuanza kuchakata damu. Hasa coming back to that, pia ni lazima tufahamu hii damu pia ndani ya mwili ina sehemu pia ambapo huwa inatunzwa, na kama ule mfuko ambao au ule sehemu ambapo inahusika na kutunza hii damu kuna udhaifu pia, mtu anaweza pia akapata upungufu wa damu mwilini. Tunafahamu bandama, kila mtu anaifahamu. Ni kitu ambacho watu wengi hawajaweza kukizungumzia, lakini bandama au spleen inapatikana upande wa kushoto, chini ya mapafu, chini ya mapafu karibia na rib cage ya 12, something like that. Kazi yake kubwa ni kitaalamu tunaita ni reservoir, ni kitu ambacho ni kama tenki ambalo linahifadhi damu kwa ajili ya emergencies. Pale unapohitaji damu, basi kazi ya spleen au bandama ni kuitoa ile damu na iweze kutumika kwa ajili ya mahitaji ya mwili. Lakini kwa bahati mbaya spleen inapokuwa na shida au hii bandama inapokuwa na udhaifu, nayo pia inaweza ikawa inashindwa kutunza damu kwa wingi. Na kitu cha kufanya kwa mtu ambaye anapungukiwa damu ni lazima utazame adrenaline yako inafanyaje kazi, that's number one. Kitu cha pili, hakikisha pia utumbo wako pia unafanya kazi. Tunafahamu kwamba ndani ya utumbo kuna bakteria au bakteria wanaitwa microflora au bifidobacteria. Kazi yake ya hawa bakteria ni kutengeneza vitamin inaitwa vitamin B12. Pia inahusika katika mpango mzima wa kuweza kutengeneza damu mwilini. Kwa hiyo kunapokuwa na upungufu wa hawa bakteria muhimu ndani ya utumbo, pia inaweza kusababishia ukashindwa kutengeneza vitamin B12, na hii vitamin ambayo pia inahusika katika kusaidia kutengeneza damu na mambo mengine mengi kadha wa kadha ndani ya mwili. Kwa hiyo hatua ya kwanza, cheki adrenal zako. Hatua ya pili, hakikisha utumbo wako Una hawa bakteria, na hawa bakteria unaweza unawatengeneza mwenyewe kupitia utaratibu wa kula vyakula ambavyo ni raw, tunaita vyakula vya asili na vibichi, vyakula ambavyo havijapikwa. Yaani kwa maana ya kwamba kula mboga mbichi mbichi ambazo zimeandaliwa katika mazingira ya usafi, inamaanisha zimeoshwa vizuri vizuri kabisa kuondoa bakteria na vijidudu, usije ukapata magonjwa kama typhoid na kadhalika au madhara ya tumbo. Na pia unaweza ukazipika kwa moto mdogo, tunaita steaming, yani ukazipika kwa kutumia mvuke ili uweze kutunza enzymes na madini mbalimbali ambayo yapo ndani ya ile mboga, especially kama madini ya chuma na madini mengine ambayo yanapatikana ndani ya hiyo mboga maalum ambayo unaitumia. Na kitu kingine cha muhimu ni kuangalia bandama yako au spleen ina ubora gani. Kwa hiyo ni lazima utumie matunda mengi ili kusaidia kuweza kuboresha hizi seli ambazo zinahusika kwenye hivi viungo. Kama seli ambazo zipo kwenye bandama, kula matunda kwa wingi, haijalishi ni matunda gani, fruits, berries and melons. Yani kula matunda mengi. Kama unaweza kula aina za berries kama strawberries unaweza kupata au blueberries na kadhalika, kula kwa ajili ya kuimarisha, au matikiti maji ya aina nyingi. Unaweza kula matikiti maji kwa wakati wote ule, kila wakati, kwa ajili ya kusafisha na kuimarisha seli zako. Kwa hiyo narudia tena, ili kuboresha, ili kujisaidia wewe mtu unayepungukiwa damu, ni lazima uangalie ufanyaji kazi wa tezi ya adrenaline, kwa sababu yenyewe inahusika na mineral metabolism au kuchakata madini ndani ya mwili au kuyafanya yatumike kwenye sehemu husika. Kitu cha pili ambacho utakuwa ufuatilie ni mfumo mzima wa mmeng'enyo wako wa chakula unafanyaje kazi, hasa hasa kwenye utumbo mkubwa. Sawa, kama kuna wale bakteria tunawaita bifidobacteria au microflora kwa ajili ya kuweza kusaidia kutengeneza vitamin B12 inayohusika na kutengeneza damu na mambo mengine mwilini. Kitu cha tatu ni kuhakikisha bandama yako inafanya kazi vizuri, ili kama kuna damu ambayo iko stored, damu ambayo imehifadhiwa, pale inapohitajika basi iweze kuwa kama supplement kwa ile damu ambayo inakuwa imepungua mwilini. Na kitu cha mwisho cha kuzingatia ni kwamba ulaji wa vyakula ambavyo vinasaidia damu isipungue mwilini. Na tunapozungumzia vyakula ni kwa mfano kula matunda mengi kama tulivyozungumzia kwenye video zilizopita, 70% mpaka 80% ya ulaji wako kwa siku inatakiwa iwe matunda, kwa sababu haya matunda yanasaidia kusafisha mwili, kuboresha mwili na kuondoa taka mwilini. Tunafahamu kwamba watu wengi kama asubuhi your breakfast ikiwa ni matunda, sio juisi, matunda umekula na ile fiber yake, moja kwa moja hutakaa more than 2 to 3 hours, masaa mawili mpaka matatu utaenda kupata choo. Sasa ile inatuambia kwamba it's a cleansing process, inasaidia kusafisha zile fiber, zinaondoa taka ambazo zipo kwenye mfumo wa mmeng'enyo. I wanna show you something hapa. Kuna hichi kitu ambacho kipo kwenye, unaona, hii tunaita mucoid plaque, ipo ndani ya utumbo wa kila mtu. Sasa ni lazima utumie matunda kwa ajili ya kuweza kuondoa hii, kwa sababu ikiganda ndani ya tumbo huwezi ukafanya absorption, huwezi ukafyonza chakula kwa sababu hii iko ndani ya utumbo. Sasa tunashauri kwamba matumizi ya matunda yawe makubwa ili kuweza kuondoa hii, ili unapokula chakula kiweze kufyonzwa vizuri. Kwa hiyo matumizi ya matunda ni muhimu sana kwa ajili ya kuboresha afya yako. Na angalizo kwenye matumizi ya mboga mboga, tumesema kwamba lazima ziandaliwe katika mazingira ya usafi na yaoshwe, yani maana yake kwamba mboga zako zioshwe vizuri, lakini baada ya kuziosha vizuri hakikisha kama kuna zile ambazo huwezi kuzila zikiwa mbichi, ni lazima uzipikie kupitia steaming. Kama huwezi hivyo, unaweza ukazisaga moja kwa moja kwenye blender ukanywa kama juisi, tunaita ni green juices, yani ni juisi za kijani. Na baadhi ya mboga ambazo unaweza ukazitumia ni kama spinach, sukuma wiki, unaweza ukala cabbage pia, sababu ina concentration kubwa, yani zile ni cruciferous vegetables, zina madini ya sulfur mengi yanasaidiana pia. Lakini pia unaweza ukatumia baadhi ya matunda kama beetroot. Tumeona ni supplement ambayo inatumika sana kwa ajili ya watu wenye upungufu wa damu mwilini kwa ajili ya madini ya chuma. Lakini angalizo, ni lazima uaddress the cause. Hivi viungo ambavyo nimekutajia mwanzo, bandama, utumbo wako mkubwa, adrenaline, lazima uhakikishe zinafanya kazi vizuri kwa ajili ya kuweza kusaidia yale madini ya chuma yanapoingizwa ndani ya mwili yaweze kutumika kwa ajili ya kuweza kusaidia uweze kupata damu mwilini. Lakini if you don't fix that, moja kwa moja utakuwa kila siku ni mtumwa wa kuweza kutumia dawa kwa ajili ya kuongeza damu au supplements. Kama sio supplements, basi utaenda Utakuwa unatumia vyakula lakini damu bado haiongezeki, na utaanza kupata wasiwasi na hofu kwamba ni kitu gani kinakutokea, lakini kitu cha msingi, address the cause. Okay, moja kwa moja ukishafanya hivyo afya yako itabadilika, damu itaongezeka na kufikia kiwango kinachotakiwa na hautapata tena upungufu wa damu mwilini. Na ili kuboresha hivi viungo nilivyokuambia, ni lazima utumie mitishamba ambayo kazi yake moja kwa moja ni kuregenerate au kurepair tezi za adrenaline, kurepair utumbo mkubwa na kuweza kurepair ile bandama yako au spleen iweze kufanya kazi vizuri ili iweze kukupa matokeo chanya pale unapotaka au unapotumia vyakula kwa ajili vyakula kama matunda na mboga mboga kwa ajili ya kuongeza damu mwilini. Asante, mpaka hapo tutakutana katika kipindi kingine. Pia unaweza ukawasiliana na sisi ukihitaji kupata mitishamba ambayo inapatikana nchini Tanzania inayohusiana na kuimarisha na kusafisha hivi viungo ambavyo nimekutajia mwanzo, ambavyo vinahusika na kuchakata madini ya chuma ili uweze kupata damu ambayo isiyopungua mwilini. Unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba 0686 18 30 00. Narudia tena 0686 18 30 00. Asante.